Karibu sana mtazamaji ambaye umekuwa ukinifuatilia kwenye vipindi vyangu vya mapito, ambapo nimekuwa nikizungumza na watu mbalimbali kuhusiana na mapito ambayo wameyapitia. Na leo hii ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi ya mapito ya dada Shamila ambaye tulizungumza naye wiki iliyopita, tukayajua mengi kuhusiana na mapito yake, ambapo katika mapito yake yanasikitisha, changamoto ambazo alizokumbana nazo. Changamoto kubwa ambayo aliyokumbana nayo ambayo leo hii tunaiendeleza ni ile ya kuingiliwa kinguvu na baba yake mzazi, bimaana kama ambavyo wengi wanasema kubakwa. Amepitia hiyo changamoto, na kwenye historia yetu wiki iliyopita tuliona mpaka pale ambapo alikwenda huko ambako alikokuwa baba yake Kahama kama sikosei, na akiwa huko basi siku hiyo asubuhi na mapema alimuomba pesa baba yake mzazi kwa ajili ya kwenda kutengeneza nywele zake, na alikwenda akatengeneza nywele zake, akarudi, akafika nyumbani baba yake hakuwepo. Na akiwa hapo nyumbani alikuwa na shauku kubwa sana ya baba yake kurudi kuweza kumuonyesha nywele zake namna ambavyo zilivyokuwa zimesukwa. Anasema msusi alikuwa amekaza sana, maana alisuka dread. Akasisitiza kwa wanawake watakuwa wanafahamu kwamba ile hali ya nywele kukaza na jinsi ambavyo kichwa unavyoweza kujisikia. Pia aligusia kwamba baba yake mzazi huyo anavuta bangi, ni mtumiaji wa madawa ya kulevya aina ya bangi. Kwa hivyo alikwamia hapo, na siku hii ya leo tutaendelea, lakini kwanza ningependa kujua anaendeleaje, anajisikiaje kuhusiana na kipindi ambacho tulichoachana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Karibu sana Shamila.
Asante.
Vipi kwanza, habari za weekend?
Nzuri.
Hakujatokea changamoto zozote mara baada ya kuachana kutoka kwenye kipindi hiki?
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama.
Nimekukumbusha pale ambapo tulipoishia, labda kama utakuwa umepasahau.
Ndiyo.
Naam, sasa tunaweza kuanzia hapo.
Kama nilivyosema pale mwanzo, babangu alikuwa ni mtumiaji wa bangi. Na so baada ya kuhamia huku kama hapana. Tangu mwanzo anakutana na mama yangu.
Okay.
Alikuwa anatumia, kwa hiyo ni mzoefu wa hayo mambo. Kwa hiyo hata mimi pia hilo nilikuwa nalifahamu, babangu ni mtumiaji. Lakini licha ya kutumia, hajawahi kunifanyia usumbufu wa aina yoyote. Muda mwingine alikuwa ananikuta nishalala, hanisumbui nini. Hajawahi kuonyesha ile athari yoyote kutokana na madawa yake.
Okay, naam.
Ndiyo, sasa nakumbuka hiyo siku mpaka saa 3 alikuwa hajarudi. Na ilikuwa sio kawaida yake, mara nyingi kurudi kwake saa 1, saa 2. Kama akichelewa anakupigia kabisa, leo mama nitachelewa hivyo. Kwa kama unafunga mlango funga, nikirudi nitakugongea. Yeye ananiambia mapema.
Okay.
Basi hiyo siku mpaka saa 3 alikuwa hajarudi. Nikampigia hakupatikana. Nikakaa, maana nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimepika ugali. Kwa hiyo ugali huwezi kupika mtu bado hajaja. Nilikuwa nimepika mboga.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nasubiri arudi nimpikie ugali. Kwenye kukaa nikawa nimepitiwa hadi usingizi. Nimekaa saa 4, saa 5 nikasikia mlango unagongwa. Nikashtuka nikaangalia muda saa 5. Nikafungua, make kule bara kuna ile milango, unaanza mlango wa mbao unafuata ile milango ya grill, ile ya chuma. Nikafungua kidogo ule wa mwanzo, nikaangalia, nikachungulia, yeye ni baba. Nikamuona, nikafungua yote. Nikafungua, akaingia ndani. Nikataka kufunga, akaniambia nitafunga mwenyewe. Haikuwa kawaida yake kufunga mlango mwenyewe. Nilikuwa nafunga mimi mwenyewe mlango, funguo naweka sehemu pale inapowekwa.
Ndio.
Lakini aliniambia hapana, nitafunga mwenyewe, acha tu tulia. Nikamwambia baba unakula? Akaniambia nimeshiba, sili. Haya, tukawa tumekaa. Make nilikuwa nimesema mtihani kama jana yake. Kwa hiyo leo ndo nikaenda kusuka kwa akawa ananiuliza vipi kuhusu mitihani, nikaambia vizuri, miguu miepesi, nikaambia kawaida tu kama umesoma, ni kama mzazi vile anavyomuuliza mtoto wake masomo. Tulikuwa tumekaa mbali kidogo, amekaa kochi hili, mimi kochi lile. Akaniambia njoo hapa, Nikasogea, kaa hapa. Maana lile kochi alilokuwa amekaa ni la mtu mmoja. Kwa akawa ananiashiria kaa hapa nikae kwenye mapaja yake. Nikamwambia sasa nitakaje hapo baba? Mimi tangu lini nakaa hapo? Mimi mtu mzima. Labda ufanye nini? Nikamtania Sabrina ndo akukaa hapo. Sabrina ni mdogo wangu, mtoto wa mamangu wa kambo. Ana miaka 6, 7. Kwa hiyo anaweza akakaa kwenye mapaja, ila mimi mtu mzima siwezi kukaa pale.
Ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Nilikuwa na miaka 18. Nikamwambia baba, mimi siwezi kukaa hapa. Akaniambia hawa ni mtoto wangu, kaa tu. Mbona wazungu wenyewe wanabebana? Basi mimi nikakaa. Kwenye kukaa akawa ananishikashika, ananipapasa hivi. Ikabidi nishtuke kidogo, nikamwambia baba acha, usifanye hivyo, mbona hivyo? Lakini akawa ni kama vile mazungumzo yake ni ya mtu ambaye ameelewa. Yaani hayupo nomo kama nilivyomzoea. Akaniambia hapo mwanangu, kwa ni tatizo nini? Hamna shida yoyote. Kwa hiyo mimi moja kwa moja akili yangu ikanituma baba anataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nikawahi nikajihami. Nikarudi kwenye kochi nikamwambia baba mimi naenda kulala. Akaniambia haya. Nikaingia ndani nikalala. Bahati mbaya na nzuri ule mlango wa chumbani kwangu mimi ulikuwa una sehemu ya kuwekea kitasa, ila kitasa kilidona kiliharibikaga kikatolewa. Kwa ile mlango wangu ulikuwa ni wa kufunga tu na kufungua, hauna kitasa wala komeo. Kwa hiyo ndo nilikuwaga nalala hivyo huo mlango wangu. Kwa hiyo nikaufunga, nikajaribu nikaweka na vitu vitu pale ili kama niko nikaingia sauli uoga, mbona baba leo kaa hivi, mbona sijamzoea hivi?
Na wakati huo hujawahi kujihusisha kimahusiano?
Nilikuwa sijawahi. Ndio mimi yani kwa malezi namshukuru mama yangu.
Haya, tuendelee sasa.
Hivyo. Basi nikawa nimekaa na ile hofu, mbona baba leo ipo hivi? Mara nikasikia anagonga, mama, alikuwa anapenda kuniita mama. Mbona hujanionyesha umesukaje leo? Ananiuza, nikamwambia nilikuwa nataka kukuonyesha nimesahau, njoo basi unionyeshe. Nikarudi sebuleni, nikamuonyesha, nikamwambia nimesuka hivi, umependeza mwanangu, wewe mrembo. Ananiambia mrembo sana, ni mrembo, siwezi kukuozesha kwa milioni 1, na kuozesha kwa mamilioni ya pesa huko. Yaani mazungumzo yake yakawa kama fulani hivi, yani simuelewi. Nikamwambia baba, mimi na usingizi, unawahi wapi? Usiwahi ndani. Akawa amenishika mkono hivi, kanikaza, baba niachie, mimi nitapiga kelele. Akasema hata ukipiga kelele zitaishia mumu, zitarudi mumu, kwa tulia. Akanikaza mkono, nataka kuondoka, amening'ang'ania, akanitupia kwenye kochi. Nikapiga kelele, baba ananibaka, baba anataka kunibaka, napiga kelele. Sasa bahati mbaya mwili kuna gypsum. Yaani kiasi kwamba hata mi kama nikiwaga nje naita labda baba, baba asikiagi. Yaani nikiwaga ndani baba yupo nje, kama nikimuita nje huwa asikii, labda kama mlango uwe open hivi. Ila kama umefungwa hasikii. Na muda mwingine kitakachotokea huko nje mi sisikiagi humu ndani, yaani sauti haingii, labda nikiwa nimeacha mlango wazi. Nilipiga kelele mpaka hii mishipa ikasimama. Yaani mpaka nikawa napiga kelele nasikia kelele inarudi ndani, haitoki tena nje. Ukiangalia nimesukwa nilivyokazwa, alafu nimepiga kelele mpaka ile mishipa na iforce.
Wakati huo ulikuwa umevaaje kimavazi hapo?
Nilikuwa nimevaa t-shirt, nimejifunga na kanga ndani, nimevaa tu nguo ya ndani basi. Maana ilikuwa usiku, maana hata baba yule baba ananigongea nilikuwa nimevaa tu kanga. Kwa hiyo alivyonigongea nikavaa t-shirt na ile kanga yangu. Maana si ni baba yangu, kwa hiyo nilikuwa najiamini, sivai yale mavazi makubwa sijui kwamba nini, hapana. Ehe, na sikuwahi kufikiria kitu kama hiko.
Ndio.
Kwa pale akawa anajaribu kunivua kwa sababu kama hutaki kuumia tufanye tu polepole, usipige kelele. Yaani alikuwa na nguvu, alafu mimi kipindi hicho nilikuwa sina mwili kama huu. Nilikuwa na ule mwili bado wa kitoto kitoto, sijachepua vizuri. Nilikuwa na mwili mdogo mdogo. Ananing'ang'aniza, anataka avute hii shati aichane hivi. Ilikuwa ngumu kidogo. Na baba niache, baba nionee huruma. Yaani sasa nikaanza kumuomba, nikasema nisitumie ubabe, nimuombe. Baba Mungu hapendi. Usifanye hivyo baba, baba mimi mtoto wako, mimi mwanako baba, usinifanyie hivyo. Yaani mpaka sauti imeisha. Basi nilichofanya nikasema Mwenyezi Mungu litakalotokea basi na litokee. Nikakaa tu, nikatulia tu. Akanivua tena, hata akunivua alichana ile nguo yangu ya ndani. Akawa saa yani makelele tendo kwa mara ya kwanza mtu nitakiwa afanye kidogo, sasa alikuwa ana force. Baadaye tena nikapata nguvu, nikajitahidi tena nampushi wapi nampushi, yani mpaka akafanikisha alichodhamiria. Nilisikia maumivu, Sijawahi kufikia, nililia, nilitamani dunia ipasuke niingie.
Pole sana.
Niliumia ajabu. Yaani maumivu mpaka nikachoka, nikamwambia babangu nimechoka, basi imetosha. Nikaamua sasa nitumie tu mbinu, baba nataka kukojoa, kojoa hapo hapo. Babangu nitoke nje kidogo, mi nakufa, kifua kimebana. Huwezi kufa mtoto wangu, nakupenda. Anaambia maneno ya ajabu ajabu. Alichoniambia basi, kama huku unaumia tuhamie kwa Mparange. Kipindi hicho sijui hata kwa Mparange ni nini, nilikuwa tunasikia muziki inaimbwa ila sijajua sasa hilo neno linamaanisha nini. Nikamwambia hapana baba, nikakataa tu hivyo, ila sijui kitu kinamaanisha nini. Akamaliza hapo akaniambia akalale, baadaye tena tutafanya. Yaani hata nguvu za kuinuka nikakosa, nikabaki tu pale pale chini, nikajivuta, nikaegemea kama hivi ukuta, hata chumbani sikuingia. Nikalia, nikasema mamangu ana moyo dhaifu, nikimpigia usiku huu hana cha kufanya, yupo mbali. Lakini hapo kama kulikuwa kuna mama mkubwa wangu, yani dada wa mama yangu, anatoka dada yake, huyo mama mkubwa wangu ndo anafuata mama. Na bahati mbaya alipokuwa anaishi nilikuwa sipajui, ila ndo nilikuwa tumedhamiria na mama, nikimaliza mitihani niende nikapajue na kwa mama mkubwa wangu. Ehe. Nikasema nimpigie mama mkubwa sasa, ni atafanya nini? Na baba alikuwa ananiambia ukisema popote pale nakuua na kuchinja. Baadaye baba akainuka, namuona anainuka, alikuja na energy, nikaona anafungua akanywa, akaingia chumbani. Nikasema basi hapa cha kufanya nikimbie. Nikajitahidi hivyo, nikainuka, naangalia kumefungwa, funguo zinapokaga hamnani, ni kama alikuwa amesha plani kabisa. Maana cha kwanza mlango huwa afungi yeye, nafunga mie.
Ndio.
Yaani hata kama basi amekuja mwenyewe akafunga funguo anaweka pale pale, na mama funguo nimeweka unapowekaga mwenyewe. Lakini sikuona funguo. Kwa hiyo kitu alikuwa amesha kiplani kabisa, kadhamiria leo nikienda nyumbani tafanya 1 2 3, alikuwa amesha plani. Nikalia nikalia, nikasema basi sasa nitafanya nini? Nikajipa moyo, ya mila mimi sio wa kwanza, lakini kilichonijia akilini, je, kama babangu ameathirika, je, vipi kuhusu mimba? Nikafikiria hicho kitu, nikasema basi litakalokuwa. Hiyo siku mimi sikulala. Nilikaa pale pale sebuleni chini, sikulala, maumivu, nilikuwa napata maumivu. Akaamka mapema saa 11 tena anapiga magoti, mwanangu ni pombe, nisamee. Nikamwambia baba, nishakusamee mwanangu, naomba usiniadhiri. Kama ikitokea labda umeenda polisi, mimi mwanangu nitafungwa, wahurumie kina Sabrina, wadogo zako bado wadogo, wanahitaji malezi ya baba. Nikamwambia baba, nishakusamee, najua. Kwa hiyo na mimi ikabidi tu niende naye hivyo hivyo, nisilete ujanja, sije akaniulia humo ndani. Nikasema babangu nishakusamee, najua babangu kudhamiria hicho kitu, najua. Akalia pale akatoa machozi, basi baba yaishe, mimi nimekusamee. Akanikumbatia, kweli mwanangu, kweli. Akaniachia pesa, akaniambia kama ikitokea unataka kitu chochote njoo kazini kwangu, maana alikuwa na maduka yake ya nguo mjini.
Alikuachia kama kiasi gani hapo?
20,000 ya matumizi, na ni kawaida yake tu aniachia 20,000, 30,000, 10,000. Ananiambia chenchi baki tumia, maana anajua mimi binti na matumizi madogo madogo. Kwa akaniachia elfu, nikamwambia mimi leo sili, akanisili chochote. Nikamwambia baba, nataka nikapajua na kwa mama mkubwa. Akanambia utaenda kesho, so leo utaenda kesho. Nikamwambia kwa hapo, naye akajamilisha mwanangu ameshanisamea kila kitu. Kweli kumekucha ile asubuhi nikatoka nje nalia, nalia. Kuna mama jirani yetu anakujaga kuchota maji pale asubuhi, huwa kama nimelala bado ananigongea, nampa funguo, anachota maji pale bombani.
Ndio.
Nikawa nalia naota jua, akaja, Shami unaumwa? Maana nilikuwa nimevimba hadi kichwa, maana kwenye ile mikiki mikiki alikuwa ananivuta hadi nywele, kwa hiyo nimevimba maeneo yote ya usoni. Ananiambia unaumwa? Nikamwambia naumwa kichwa. Pole, naumwa pia na tumbo. Ah, tumbo la kikubwa eh. Akasema na dawa, ngoja unatumia dawa sasa? Nikamwambia ndio natumia, ngoja kuna dawa mwanangu nikuletee. Kule akaniletea dawa fulani akanichanganyia na maji nikanywa, ila sasa leo niambia mwambie nyingine hapana, ni sasa mtu simjie afu nitamwambiaje? Ehe, nikaambia hapana. Basi nikawa nimetumia zile dawa nikampa funguo, akaniambia basi ngoja nikakorogea uji unywe, maana hilo tumbo linaumaga linasumbua sana. Mi kumbe wala na mengine si tumbo wala kichwa.
Ndio, ndio.
Kweli imekaa mpaka saa 8 vile. Kweli uji ule aliniletea, alimtuma mtoto wake akaniletea uji. Maana nilikuwa naishi naye vizuri, nilikuwa namuita mama nini hivyo. Tunaenda na kadi pale kwake tunapiga story hivyo. Kwa hadi saa 8 akaja akaniambia, vipi unaendeleaje? Nikamwambia vizuri, nimepungua ya pole, nimepika chakula, sijui nikuletea au utakuja? Mama mimi nimeshakula, nikamdanganya. Mimi huwa na dadangu mmoja nimepatana naye sana. Tena sana, dadangu wa juu. Ndo nafuata mie, tumepatana sana. Nikampigia, vipi, safi. Make
Kwa dadako ni kwa baba mmoja, kwa mama mmoja?
Hapana, kwa mama. Make mimi kwa babangu niko peke yangu.
Okay.
Tumeshia tu mama. Make dadangu alikuwa anataka aende wapi? Tabora. Yeye alikuwa Mwanza. Kwa hiyo kipindi hicho tukaidianaje kwamba mimi nikimaliza mtihani atafikia Kahama, alafu fanye nini? Tupitize Tabora. Ile watu ni Tabora wote. Lakini kwa bahati mbaya siku ambayo kesho yake sasa mimi ndo nilifanyia hilo tukio, yani jana yake ndo alitakiwa aje jana yake. Aliteleza akateguka mguu kwa ukavimba. Kwa ile safari ikanini akaiahirisha. Kwa ndo nikampigia, vipi mguu? Akaniambia unaendelea vizuri, ngoja upoepoe vizuri nitakuja. Ili apitie Kahama twende Tabora. Nikamwambia haya. Nikampigia mama nikamsalimia, nimekupigia upate mama mume huko hamna. Sawa, usizulule mwanangu, mji wa watu, kwa makini. Nikamwambia hamna shida, ni hapo leo nataka kuniambia mwambie, lakini mamangu ni dhaifu mno, namjua.
Ndio.
Ehe, nikampigia mama mkubwa, nikamwambia mama mkubwa, mimi nataka kuja kwako. Akaniambia ambie babako akulete au amekata. Nikamwambia hamna, ameniambia kesho, mimi naona mbali, alafu niko mpweke. Ah, basi kesho sio mbali mwanangu, utakuja kesho. Yaani sasa hapo natafuta mtu yeyote wa kumwambia hicho kitu.
Ndio.
Sina. Hiyo siku ikaisha ikapita. Baba akarudi usiku, nilikuwa sijapika chochote, sijampikia.
Ndio.
Akarudi, mimi nikalala zangu, akaja akanigongea, unaendeleaje vizuri nini? Usiku sikulala. Yaani nikawa nafikiria ukimwi.
Nawaza.
Yaani hilo ndo kubwa, nikasema mimi baba mimi nitaizaa ukimwi, yani ndo likawa linaniwazisha. Kwa sababu tulikuwa tukipigaga story na mama, baba yenu hajaoa mpaka sasa hivi. Asije akawa anatembea tembea na wanawake ovyo, asije akawa mwathirika huyo. Maana babangu alikuwa amekonda fulani, nikakonda sana. Mimi hata mamangu alivyomuona nilimtumia picha. Alivyo mbona Ayubu kakonda sana? Na kuna picha alipigaga na mama kipindi ana mahusiano huko, alikuwaga na mwili fulani hivi.
Ndio.
Kwa mamangu akasema ni hata ile nuru imepotea, ama sijakawa mgonjwa huyu Ayubu, ndio maana hataki kuoa pengine. Kwa mamangu sana ili kama na ukimwi nakufa bado mdogo, sina mtoto, yani nikalia tena, ikabidi nilie tena, nalia hadi sasa kifua kikabana, nikashindwa kulia polepole, nikapiga makelele, nitoe tu hichi kitu.
Mawazo ambayo alikuwa anakujia.
Akasikia. Alivyosikia akaja, unalia nini? Nikamwambia baba naumwa tumbo, naumwa sana tumbo. Akasema pole, hali ya kawaida, labda unataka kuingia kwenye siku zenu wanawake. Nikamwambia nahisi. Akaniambia pole mwanangu, pole, kesho kukikucha tena.